Maisha ya maombi, maisha ya ibada na kuheshimu ibada ni tafsiri kubwa sana ya watu ambao wameelewa namna ya kujishusha kwa Mungu.
The life of prayers, the life of service, and honoring service. That's a great interpretation of people who know how to humble before God.
Kuna saa zingine utakuwa na fedha kabisa, lakini itakulazimu kumuomba mwongozo.
Sometimes you'll have money, but will force you to guide his
Umenisikia kitu nasema? Ni tajiri na una fedha na una mabilioni, lakini unafunga kumuuliza Mungu, Mungu naomba unisaidie, nionyeshe njia sahihi ya kutumia fedha zangu.
to guide. You are rich of money, but to fast. You have money, but to fast to ask God to guide you how to use your money.
Mungu anasema, amenielewa huyu.
God says, he has understood me.
Sasa nikuulize, ni matajiri wangapi wanajua kunyenyekeza kwa Mungu?
Now ask you how many rich people know how to humble themselves before God.
Wanaweza wakawa wazee wa kanisa, wanaweza wakawa wahubiri, wanaweza wakawa watu wote, yeyote akawepo ndani ya kanisa.
They can be elders of the church. They can be preachers. They can be whoever can be in the church.
Siku moja Mungu alinitokea akaniambia, ile ya kwamba una fedha haimaanishi unaweza kufanya chochote.
One day God appeared to me and said, the fact that you have money, that means you can do nothing, is teaching me.
Ananifundisha mimi. Na tangu hapo Mungu akinipa fedha yoyote
From that time, if God gives me any money, or God gives me anything, I go back and ask him, what should I do with this money?
ama akinipa kitu chochote, huwa narudi na kumuuliza, nifanyie nini hii? Nimeona watu wanaleta magari, wakati nafurahia nasema sasa hebu ngoja wafanye namna hii.
I've seen people brought their cars. When I'm happy, saying, now do this, God says, no, that car, I brought it, I want to go somewhere.
Mungu ananiambia hapana, hiyo gari nimeileta, nataka iende mahali fulani. Nisikilize mtoto wa Mungu, maisha yako ya maombi ni tafsiri ya unyenyekevu ulionao kwa Mungu.
Listen, the child of God, your life of prayers, that interprets your humility before God.
Maisha yako ya ibada ni tafsiri ya unyenyekevu ulionao kwa Mungu.
Your life of service, that means your humility to God.
Ile ya kwamba una hizo fedha haiondoi Mungu yuko juu ya hizo fedha kwenye maisha yako.
The fact that you have money does not remove the fact that God is above your money in your life.
Ile ya kwamba una hicho cheo haiondoi ya kwamba Mungu yuko juu ya hicho cheo ulichonacho.
The fact that you have the title does not remove the fact that God is above the title you have.
Kuna wakati unarudi unamtafuta Mungu.
There are times you go back and see God.
Hii ni siri yako.
This was sacred.
Saa zingine usimuhusishe mtu.
Some don't involve anyone.
Hata wakati mwingine hata mchungaji wako anaweza asiwe anajua unachoomba ni nini, lakini wewe sirini unamuuliza Mungu kwamba Mungu ni sawa, umenipa hizi fedha zote, umenipa hivi vitu vyote, naomba uniongoze kwa mkono wako.
Sometimes even your pastor might not know what you are praying for. But in secret to ask God, God is okay. You've given this money. You've given me these things. Please guide me. Guide me by your hand.
Anasema wewe ni mnyenyekevu sana.
He says, you are so humble.
Uwezo ulionao wa kifedha, uwezo ulionao wa kiutajiri mbele za Mungu ni udhaifu, ni kitu kidogo kidogo sana.
Your ability with money, your ability with the riches before God, that is something minute, something so minute.
Ujaona watu wanasema nakuja hapo Mwanza sasa hivi, sasa hivi, yani hiyo biashara tunakuja kusaini.
Haven't you seen people that say, I come to Mwanza right now, I come to Mwanza.
Anapanda gari yake V8 anawasha anafia hapo barabarani.
He gets the car, they ate and they die on the road.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Uwezo wako ni udhaifu kwa Mungu.
Your power, that is weakness before God.
So ni muhimu sana ujue ya kwamba pamoja na kwamba Mungu amekuamini akakupa akili,
So you must know that the fact that God has trusted you, given you intelligence, God has trusted you with money,
Mungu amekuamini akakupa fedha, Mungu amekuamini akakufanya alivyokufanya.
God has trusted you, made you the way you are.
You just know you are still weak in his sight and you need his direction.
Ufahamu kwamba wewe bado ni dhaifu. Lazima utambue kwamba wewe ni dhaifu mbele yake na unahitaji mwongozo wake. Psalm 128.
Bwana asipoujenga mji, aujengae afanya kazi bure.
If the Lord does not build the city, the builders do not.
Bwana asipoulinda mji,
If the landlord does not protect, if the
Bwana asipoulinda mji,
Lord does not protect,
anayelinda anafanya kazi bure.
the gatekeepers work in vain.
It is true you have power. Wewe nisikilize rafiki, una hela, una nguvu, lakini hivyo vyote ulivyo navyo, to his sight you are very weak.
It's true, you have money, but everything you have ni kwamba wewe ni dhaifu. The empowerment.
Assume ni tajiri, una milioni kama 600 na una biashara options nyingi za biashara,
Think you are rich. You have like 600 million shillings. And you have many options in business.
na zote ukizifanya unaona zinafanikiwa, alafu bado unaweza kupiga magoti ukafunga siku mbili.
And if you do, you see they succeed. And still you can kneel down and fast 2 days.
Unaambia Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hizi fedha ulizonipa.
You say, Father, in the name of Jesus, thank you for money given to me.
Wewe ndiye Mungu wa vitu vyote vya duniani na wanadamu wakaao chini ya nchi.
You are God of all the things on earth and all people under the sun.
Nimerudi kwako Bwana, uniongoze njia nitakayoiendea.
I've come to you, God. Guide me how I can go.
Mungu anasema huyu nitakutoa kwenye hizo milioni 800, nitakunyanyua mpaka uwe bilionea, kwa sababu unajua namna ya kujishusha kwangu.
God say, I'll take you from 8 million, I'll take you to another level. God will bless this because you know how to humble yourself before me.
Na ndio maana unakuta watu wengine walinyanyuka juu sana kiuchumi,
That's why you see people went very high economically.
juu sana, alafu baadaye wakapigwa puu, wakarudi sifuri, maskini kabisa.
They were lifted high. Later on, they went bankrupt. They became bankrupt and became zero.
Kwa sababu Mungu alipowaangalia hakuona wakimtumaini,
Because when God looked at them, did not see them expecting from him.
hakuona wakijishusha, hakuona
He never saw them humbling themselves. He He not found them humbling themselves.
Akasema no way out.
He said, hakuna namna nyingine.
Utapita mahali.
You'll pass through.
Na nikwambie tu rahisi.
And let me tell you, it's very simple.
Ni rahisi sana kumtafuta Mungu, kuomba na kutaka akuongoze ukiwa una kitu.
It's very simple to seek God, to pray, and to desire Him to guide you when you have nothing.
Baba, niko hapa, mimi ni mtoto wako, sina tumaini jingine isipokuwa ni wewe tu.
Father, I'm here. I am your child. I have no other hope except in you.
Mungu, nitakufa kwa hali hii, naomba nifunulie.
God, I'll die in this situation. Please reveal to me.
Okay. It's because you don't have anything.
Okay, sir. Ni kwa sababu huna kitu bado.
Now you have it.
Sasa unacho.
Are you still have power?
Je, bado una ile nguvu?
Are you still have that courage to stand before your God, your Lord and your Savior and say, God, I need your direction?
Je, bado una tena ule ujasiri wa kusimama mbele ya Mungu wako, Bwana wako na Mwokozi wako na kusema Bwana, naomba muongozo wako?
Ni rahisi sana.
Very simple.
Ukiwa ni maskini ni rahisi sana kutaka uongozi wa Mungu.
If you are poor, it's very easy to reach guidance of God.
Lakini ukiwa tajiri uongozi, hela huwa inataka ujiongoze sasa we mwenyewe.
But when you are rich, normally money wants you to guide you on your own.
Yaani utakuwa mjanja kuliko Mungu mwenyewe.
You'll be so clever than God himself.
Ukishabanwa kidogo ndo unasema biashara zangu ni kama sizielewi.
When you are pressed to say, like, I don't understand my businesses.
Ni kama sielewi kazi zangu.
I don't understand this trend.
Jamani, nahitaji mkono wa Bwana. Wakati huo ndo unakurupuka na masadaka.
Guys, I need the hand of God. That time now you come with your offerings.
Asipokuwa mwanzo
If it was not in the beginning, it can't be in the beginning, in the end.
hawezi kuwa mwisho. Ukiwa kama unavyomtaka Mungu katika umaskini wako,
The way you seek God in your poverty, in the zero that you have, make sure when you have money,
katika sifuri ulionayo, hakikisha ukishakuja kuwa na fedha, kama ulikuwa unalala kutaka uongozi wake, Baba niko hapa chini Baba, nione kabisa Baba, niongoze kabisa Baba, nifundishe kabisa Baba.
if you used to sleep to seek his guidance, Father, I'm here, Father. See me, God. Guide me, God. Teach me, God.
Ukiwa huna kitu, Mungu atakuheshimu sana.
When you have nothing, God will honor you so much.
Kama ukiwa na kitu bado unaweza kulala tena chini na kumwambia niongoze.
If when you have something there, you can again sleep down, supplicate and tell God, God, guide me.
Narudia, ni rahisi sana kuhitaji msaada wa Mungu na uongozi wa Mungu wakati huna kitu, lakini ukiwa na kitu isiwe rahisi.
It's very simple, I repeat, to seek the help of God and his guidance when you have nothing. But when you have something, it should not be that simple.